Ofisa mwandamizi wa jeshi la Marekani ambaye hakutaka jina lake lifahamike amesema kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini waliopelekwa kwenye vita nchini Russia wanauawa vibaya katika uwanja wa vita eneo la Kursk wanapopambana na vikosi vya Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy. Kwa mujibu wa tovuti ya The Guardian, Pyongyang imeshatuma maelfu ya wanajeshi mipakani mwa Russia na Ukraine eneo la Kursk ili kuviongezea nguvu vikosi vya Russia. Hata hivyo, mambo yanaenda kinyume kwani wanajeshi hao wanauawa vibaya. Ofisa huyo ambaye hadi sasa amesema mamia ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wameshauawa huku Ukraine ikitumia droni za kivita kuwarushia makombora kutoka angani, jambo ambalo linawaua bila hata kujibu mapigo. Eneo la Kursk awali lilikuwa nchini Russia. Hata hivyo, Ukraine baada ya mashambulizi yake nchini humo, vikosi vya Zelenskyy vilitangaza kulitwaa eneo hilo, jambo lililosababisha Vladimir Putin wa Russia kuamuru wanajeshi wake kupelekwa eneo hilo ili kulirejesha mikononi mwake. Pia vikosi vya Putin vimeshatwaa mikoa zaidi ya mitano ya Ukraine ikiwemo mkoa wa Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson, Petrovsk na eneo la Crimea ambayo ilitwaliwa na Russia kutoka Ukraine tangu mwaka 2014. Na nukuu, mamia kadhaa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepata madhara ikiwemo kuuawa, amesema ofisa huyo kutoka nchini Marekani ambaye hakutaka jina lake liwekwe hadharani. Mapigano haya sio kama ambavyo wameyazoea kukaa kwenye makundi. Wanajeshi hao wa Korea Kaskazini wanaonekana kukosa ujuzi wa mapigano katika uwanja wa vita, amesema ofisa huyo ambaye anadai kukosa uzoefu huenda ikawa ni sababu kuu ya wanajeshi hao kuuawa. Kauli hiyo ya ofisa mwandamizi kutoka Marekani inakuja siku chache tangu mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi atangaze kwamba Russia imeanza kuwasukuma wanajeshi kutoka Korea Kaskazini katika eneo ambalo mapigano yameshika kasi, eneo la Kursk nchini humo. Korea Kaskazini na Russia zimeimarisha ushirikiano wao wa kijeshi tangu Russia itangaze kuanza operesheni za kijeshi nchini Ukraine mwezi Februari 2022. Mkataba wa mashirikiano hayo ulisainiwa Juni mwaka huu kati ya Moscow na Pyongyang. Wachambuzi wanasema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un yuko tayari na anatarajia kupatiwa misaada ya kiteknolojia ya kijeshi kutoka nchini Russia na kujenga uzoefu kwa wanajeshi wake kupitia vita hiyo. Hadi sasa uongozi wa Rais Joe Biden ndio kinara wa kuiunga mkono serikali na vikosi vya jeshi la Ukraine, ambapo tayari Marekani imeshaipatia misaada Ukraine inayogharimu zaidi ya dola za Marekani bilioni 60. Miongoni mwa misaada hiyo ni ya kijeshi, silaha, fedha na makombora mbalimbali, hususan makombora ya masafa marefu na kati ya ATACMS. Misaada hiyo imeidhinishwa haraka haraka kabla ya rais mteule wa taifa hilo Donald Trump kuingia madarakani mapema Januari 20, 2025. Trump amekuwa akirudia na kukosoa uamuzi huo wa Biden wa kuifadhili Ukraine katika vita hiyo dhidi ya Russia na kusema kwamba kipaumbele chake ni kumaliza mzozo huo. Kwa mujibu wa ofisa huyo mwandamizi wa Marekani, msaada wa dola za Marekani bilioni 5.6 zitatolewa kwenye akiba ya taifa hilo na kupelekwa nchini Ukraine muda wowote kuanzia sasa. Kuhusu wanajeshi wa Korea Kaskazini kupelekwa nchini Russia, Rais Volodymyr Zelenskyy aliwahi kunukuliwa Novemba 8 mwaka huu akisema kuwa wakifika eneo la mapigano watakufa kimaajabu. Italii Ovcharenko ambaye ni mwanajeshi wa Ukraine ameanza kujifunza Kikorea ili kurahisisha mapigano dhidi ya wanajeshi hao wa Korea Kaskazini ikitokea wamewakamata mateka. Inadaiwa kwamba Korea Kaskazini ilipeleka wanajeshi wanaofikia 11,000 eneo la Kursk nchini Russia mwezi Novemba mwaka huu, ambapo wamekuwa wakirusha makombora ya kamikaze hadi 100 kwa siku kwenda vilipo vikosi vya jeshi la Ukraine. Mbali na wanajeshi hao, Korea Kaskazini inadaiwa kuipatia Russia makombora zaidi ya milioni 3.500 ya kamikaze na makombora ya masafa mafupi ambayo ndiyo yalitumika kupiga eneo la Kharkiv nchini Ukraine. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.